Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa darasa zetu hizi mbalimbali. Leo tunaendelea na darasa zetu, na moja ya darasa ambayo tunaendelea nayo, tunaendelea pia kuzungumza viumbe hawa wanaitwa majini, ambao majini hawa wanakuwa ni wenye kuathiri watu katika miili yao, lakini pia si tu katika miili, lakini pia kuna wakati majini hawa wanaathiri watu mpaka katika hifadhi ya majumba yao, huwa wana tabia ya kuathiri, ambapo majini hawa wana tabia ya kushirikiana na binadamu ama wachawi kwa kawaida wanashirikiana katika kuathiri majumba yetu kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa leo nitamzungumza jini ambayo tunazungumza hawa ni majini ambao wana tabia ya kuwepo katika majumba tunayoishi. Majumba tunayoishi asilimia kubwa ni majumba ambayo yameathiriwa sana na viumbe hawa wanaitwa majini. Na ndio maana ukija kufuata historia kubwa sana za majumba mengi, kila nyumba ukija kuiangalia unakuta kuna historia yake. Na wallahi ukipata watu kila mmoja aanze kuzungumza nyumba yake, unakuta kila mmoja atakuwa na historia tofauti ya vitu vinavyojitokeza katika majumba wanaoishi. Mfano, kuna mtu hapa usiku akilala ndani, kama kuna watoto wadogo, basi muda wote watoto wanakuwa wanapiga kelele, wanapiga kelele tu, wanapiga kelele katika majumba. Lakini pia kuna watu katika majumba yao, mtu anaweza kalala usiku akaona mchanga unamwaga, akasikia mchanga unamwaga ndani, ama mwingine anaweza kalala akaona kama kuna vimaji vimemnukia usiku. Mwingine anaweza kalala panya wasiokuwa kawaida ndani, mwingine anaweza kalala ndani riski mtihani. Na nyumba yoyote ile ambayo imeweza kusibiwa na maradhi haya ya majini ambayo yako ndani ya majumba yetu, basi nyumba hizo asilimia kubwa lazima utaona dalili zifuatazo. Moja ya dalili kwamba uchawi huu wa majini ambao unakuja katika majumba yetu, asilimia kubwa huwa una tabia ya kuondoa maelewano ndani ya majumba, aidha iwe ya mume na mke, ama iwe mama na watoto wake, ama watoto kwa watoto. Najikuta watoto wanakuwa ni wenye kugombana gombana mara kwa mara, yani hakuna siku unaisha bila ya ugomvi katika nyumba, aidha kujibishana maneno ama kupigana kwa watoto wa familia moja ama wapangaji katika nyumba fulani. Hiyo yote inasababishwa na miongoni katika majini ambao wapo katika majumba, ambao hawa pia ni miongoni wanaoweza kusababishwa ama kutumwa na hata wachawi ama washirikina katika majumba yetu. Lakini moja ya ishara ya kuonyesha kwamba majumba yetu yanaathiriwa na majini ni ile hali katika nyumba kupoteza riziki, kupoteza baraka katika majumba. Yaani unakuta kuna nyumba imefikia mahala maisha yao yote ni magumu, yaani watu wote katika nyumba, familia nzima ni magumu, kiasi ambacho hata akiumwa mmoja hana uwezo wa kumsaidia mwingine. Yaani ile pesa ya kutumia ndani inatafutwa, akipata mtu maanake unajikuta nyumba nzima inashukuru. Yaani ile riziki ndani inakuwa haipo katika misimamo yake ya kawaida. Hii nyumba asili yake pia ina athari ya mashetani ama majini pia. Lakini pia kuna nyumba unakuta ndani maradhi hayaishi, maanake akiumwa leo huyu, kesho akipona huyu ataumwa huyu, kesho kutwa akipona huyu ataumwa huyu. Maanake hii nyumba pia ndani yake ni nyumba iliyokuwa chafu, ndani yake kuna athari nyingi za mashaitani. Maanake pia hizi nyumba zote ni ishara, ndani majumba yetu kuna vitu wakati fulani huwa vinafukiwa ama vinahifadhiwa, na asilimia kubwa watu wengi hatuna tabia ya kusafisha majumba yetu. Kitendo hichi imekuwa sababu ya majumba yetu kumilikishwa katika hali ya ushetani, uchawi na majini ndani yake. Na hapa nataka nikwambie, uchawi sio kitu kikubwa sana. Uchawi ni kitu kidogo sana wakati fulani. Inaweza taka machembe ya mchanga, inaweza ikawa katika sehemu ya uchawi. Sasa anaweza kaingia mtu mbaya ndani ya nyumba yako, aidha mchawi pale katika nyumba yako, pengine sofa yako ile unaokalia, unakuta nyumba yako miaka na miaka hujawahi kufanya usafi. Usafi unaokusudia sio usafi wa kusema kwamba kupiga deki, kufagia, hapana. Usafi unaokusudia ni usafi ambao amusuni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake nyumba kufanziwa dua, lakini sio dua, nyumba pia kufanziwa na dawa, aidha kumwagiwa madawa mbalimbali yenye kupoza uchawi ama kwenda kuondoa uchawi katika miili yetu. Asilimia kubwa mambo haya hatuyafanyi. Sasa mtu anaweza akaingia ndani kwako, ni mtu mbaya sana, katika ile sofa anayekaa, sofa zile zina tabia kuacha nafasi. Mtu endapo akachukua uchawi mdogo akautengeneza, akauweka katika sehemu katika ile sofa, akatia nia ya kwenda kuathirika katika nyumba, wallahi katika nyumba hiyo hamtakaa kwa salama, isipokuwa mpaka uchawi ule ndani uweze kutoka. Sasa wengi tumekuwa wazito katika kusafisha majumba yetu. Sasa leo nakuweza kusaidia miongoni katika vitu ambavyo vinaweza kusaidia kusafisha majumba yako ama nyumba yako.
Kuondoa hawa mashaitani wabaya ama kuondoa uchawi ambao umewekwa ndani ya nyumba yako. Na miongoni katika vitu ambavyo unaweza kuvitumia katika kuondoa nyumba yako, lakini pia na kuifunga nyumba yako, hapa kuna vitu ambavyo nataka nikujuze vya kwenda kuvifanya ukiwa katika nyumba yako. Kitu cha kwanza, hebu tafuta, kuna mti mmoja unaitwa pakanga. Kuna mti unaitwa pakanga, chukua mti huu, lakini pia kuna mti unaitwa pachori. Chukua mti unaitwa pakanga, lakini pia chukua mti unaitwa pachori. Lakini tatu, baada ya kupata pakanga, pachori, tafuta mvuje, ambao mvuje huu tafuta ule wa majani mbichi, ule uliokuwa umekauka, mvuje wa majani mbichi, tafuta pakanga, pacholi, mvuje mbichi ule wa majani mkavu, alafu tafuta mavi ya punda, chukua mavi ya punda, lakini pia ndani yake usiache kuweka kitu kinachoitwa altiti. Altiti maanake changanya na altiti, na ikiwezekana ndani ya dawa yako weka na dawa inaitwa kibiriti upele. Dawa hizi zote maana yake ziko tano. Tafuta altiti, kibiriti upele, mavi ya punda, tafuta kitu kinachoitwa pakanga, pacholi, na kuna dawa ya sita hapa tumesema mvuje, mvuje ambao wa majani ule. Tafuta hizi dawa. Ukishapata hizi dawa, hebu safisha nyumba yako vizuri. Chukua hizi dawa baada ya kuzitengeneza vizuri mchanganyiko wake, weka katika maji kidogo sana. Ukisha katika maji, fanya kupiga deki ndani ya nyumba yako na mwingine kunyunyiza ndani ya nyumba. Hii kwanza utaanza kupoza, utafanya ndani ya siku tatu. Ndani ya siku tatu unaenda kuipoza nyumba yako. Kama kuna fukuto la maradhi, mitihani, mazonge ndani ya nyumba, unaenda kupoza, maanake majini wabaya waweze kuanza kukimbia wenyewe. Lakini kisha utaacha na nyingine dawa hiyo hiyo utaenda kuichoma ndani ya nyumba yako. Baada ya siku ya tatu kumaliza kufukiza, kumwaga ndani na kupiga deki, baada ya siku ya tatu, basi siku ya nne utaenda pia kuchoma dawa yako. Kila inapoingia magharibi utachoma dawa yako ndani ya nyumba yako. Baada ya kuchoma, hakikisha wakati unachoma ufunge madirisha yote ya ndani ya nyumba na milango. Kama kuna nyumba na milango miwili, basi fungua milango ya ndani yote na kisha fungua milango ya nje yote, alafu choma hii dawa yako. Kwa kuwa dawa hii ni kali, usikae ndani ya nyumba yako. Toka, kama na mtoto toe nje, choma hii dawa, na baada ya kuchoma fanya ndani ya siku tatu. Ukimaliza ndani ya siku tatu, manake hapa tunafanya zoezi la kusafisha kwanza nini? Nyumba. Kama kuna vitu vibaya, manake vitu hivyo vitaanza kuondoka na utavishuhudia mwenyewe wakati vinaondoka. Lakini wakati vitu hivyo vinapotea siku baada ya siku tatu, manake sasa siku ya saba hapa unatakiwa ukaifunge nyumba yako. Hapa nyumba tunaifungaje? Kuna vitu vidogo sana ambavyo unaweza kuvitumia. Miongoni katika vitu hivyo unaweza kutumia unga wa muogo. Unga wa muogo mnaojua nyinyi, unga muogo, lakini pia utachanganya na jivu. Jivu hili mnalijua, lakini jivu hili lake liwe jivu la kutumia katika yale jiko la mafiga, jiko la mafiga la mawe ile. Acha lile jiko letu la kutengeneza, lile jiko la chini ya ardhi ambayo linawekwa mawe matatu, alafu unakuwa kwa moto lile jivu lake, lakini jivu hili liwe at least la siku tatu tangu kupikiwa kwake. Basi chukua jivu lake, chukua unga muogo, tafuta na unga wa ubuyu, unga wa ubuyu. Ukishapata vitu hivi, jivu lako, unga wa ubuyu, unga wa muhogo, sawa, alafu tafuta na vifuu dume viwili na vifuu jike viwili. Hapa unaenda kuifunga nyumba yako. Namna gani unaifunga? Endelea kusikiliza, manake tunaenda kukwambia namna ya kufunga. Sasa unawezaje namna ya kufunga? Changanya hivi unga wote huu, unga ubuyu, unga wa muhogo na unga wa nini na ujivu lile, changanya pamoja. Ukishachanganya, nenda katika pembe za nyumba yako. Nenda pembe ya kwanza, pembe ya pili na pembe ya tatu na pembe ya nne. Nyumba nyingi zina pembe tatu, pembe nne. Nenda chukua kifudume. Kifudume na kifujike ni vile vifua ambavyo kuna kifua ambacho ubati mmoja kimechongoka hivi, kile tunaita ni kifudume. Kifujike ni kifua ambacho kina macho matatu, kile tunaita kifujike. Sasa nenda pembe ya kwanza, chimba katika ile pembe baada ya kusafisha nyumba yako. Ukishachimba katika ile pembe, chukua mti wa mbaazi, mti wa mbaazi chonga kama unavyochonga penseli kidogo kabisa. Alafu kisha chimba lile shimo liwe kubwa kidogo at least la kufika kwenye mkono hapa. Kisha chukua kijiti cha mbaazi kigonge mule. Lakini wakati unagonga weka na nia, mwambie Mwenyezi Mungu. Lakini kabla hujafanya haya, nyuma nilisahau kitu kidogo, Unapochanganya unga wako wote, unatakiwa ukae chini usomee Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyu 11, sawa? Ayatul Kursiyu 11, usome Tabbat Yada 3, sawa? Usome Tabbat Yada 3, lakini pia usome Alam Tara 3, usome Alam Tara 3, Tabbat Yada 3 na Ayatul Kursiyu 11. Usomee unga wa jivu, unga wa muhogo pamoja na unga wa ubuyu. Somea aya maneno Tabbat Yada 3, sawa? Tabbat Yada 3, aya Alam Tara 3, alafu Ayatul Kursiyu 11. Ukishamaliza nenda katika pembe yako ya kwanza. Ukishaweka katika pembe ya kwanza, ukichimba lile shimo, chukua kijiti chako cha mbazi, weka pale, gongelea. Wakati unagonga kijiti chini ya ardhi ya kile shimo, utakuwa unaweka nia yako. Mwambie ya Allah, ikiwa kuna ubaya wowote wa kiume, kwa sababu hapa tutaanza kuwafunga wa majini au wachawi wanaume. Ikiwa ubaya wowote utakuwa unaingia katika nyumba yangu kupitia pembeni ni wa kiume, kama ninavyochoma ardhi hii kwa kijiti hiki cha mbaazi, basi kwa sababu ya kuathirika ama kuchoma kwa kile mbaya ambao atakayotaka kuingia kupitia pembeni, choma. Ukimaliza chukua ule unga kidogo kabisa, weka katika lile shimo. Baada ya kuweka katika lile shimo, anza kuweka nia. Chukua kifuu dume kile, weka nia, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Allah, jalia kwa kifuu hiki dume ambacho nimekishika katika mkono wangu, kama nitakavyofukia ama kufunika dawa hii katika pembe hii, basi nawafunika wabaya wote ambao wanaotaka kuja kuathiri nyumba yangu, wanaotaka kuangamiza nyumba yangu, ikiwa watu hao ni wabaya, aidha wanawake wa kimajini ama wanawake wa kibinadamu, basi kama ninavyofukia kifuu unafunika, basi ndio nafunika wao kutokuiona nyumba yangu. Fukia pale, ukimaliza funika, kisha fukia. Ukimaliza nenda pembe inayofuata. Pembe inayofuata hapa, nenda kwa kifuu jike, utaweka nia hiyo hiyo ambao uliweka hapa. Ukimaliza nenda pembe inayofuata, weka kifuu dume, utaweka kwa nia hiyo hiyo lakini ya kifuu jike, ya kifuu dume. Kisha maliza pembe ya mwisho ambao hapa utafukia kifuu jike, utaweka nia hiyo hiyo kama tuliweka mwanzo, lakini kwa nia ya kifuu jike. Maana yake ni kwamba vile vifuu vyetu vitakuwa vinapishana namna hii. Kwa hiyo utafukia huko, na kwa uwezo wa Allah inshallah Mungu ataenda kufukia ama kufunga nyumba yako. Na mbaya yote atakayekuja mawili, usipomkuta anazunguka katika nyumba, basi utamkuta amekaa kitako analia. Maana yake wewe sasa ndio unatakiwa uende kumkomboa, na mtu ambaye anatakiwa kumkomboa ni yule aliyefanya tiba hii. Kwa hiyo inshallah jitahidi sana kuyafuata haya kwa ukubwa wake, na inshallah Mungu atatufanyia wepesi katika haya tunayokusudia inshallah.